Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fayaqulu Rabbul Izzati wal Jalal: wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahu alazim. Ndugu Waislamu na watazamaji kwa ujumla, napenda nitumie fursa hii kwa kuwa kipindi kama hiki, muda kama huu, zama kama hizi, na bitahdidi siku ya mwezi 11 kuamkia 12 mfungo wa 6 miaka 1400 na kitu iliyopita, ndipo alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume amezaliwa amal fil ala almashhur, mwaka mji wa Makka ulivyovamiwa na tembo. Mwaka huo ndio mwaka alipozaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kulibashiriwa, kulitabiriwa na wanazuoni ambao ni ahlul kitab na hasa Mayahudi. Walitabiri sana kukurubia zama za kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ambaye ndiyo mtume wa mwisho. Kwa hiyo tukio la kuzaliwa kwa Bwana Mtume hakuna asiyelijua. Wanadamu walikuwa wanajua, majini walikuwa wanajua, wanyama walikuwa wanajua, na siku ilipowadia wanyama walipeana habari kwa kukumbushana na kubashiriana, jamaa, hii ndio ile siku yenyewe ile ambayo anazaliwa Mtume. Watabasharatu wuhushu almashariq walmagharib wa dawabuha albahariya wahtasat alawalimu min as-sururi ka'sa humayya. Sahibu al-Barzanji kama anavyosema, maneno ndio hayo hayo yanaendana kabisa na maelezo ya wanazuoni wa kitarikhi waliothibitisha kimaandishi tukio hili adhim, kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na imethibiti kwamba kwa kuzaliwa Mtume familia ya Mtume ilifurahi. Mzee Abu Lahabin alifurahia sana alipobashiriwa, alipopewa taarifa nzuri ya kwamba amezaliwa mtoto katika nyumba yake, mtoto anayemhusu yeye. Kwa furaha ya kupewa biashara hiyo, mzee Abu Lahabi akamwacha huru bibi mmoja ambaye alikuwa mtwana chini yake aitwaye Thuwaibatul Aslamia allati a'taqaha Abu Lahab. Kwa hiyo alipompa bishara hii akamwambia, wewe sasa uko huru, kwa kumbashiria kwa Mtume. Kwa hiyo suala la kwamba ulimwengu ulifurahi, ulimwengu ulifurahi, majini na wanadamu na wadudu wote walifurahi, na hata samaki baharini walifurahi kwa kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa dini nyingine ambao ni ahlul kitabi wa Mayahudi na Manasara walikuwa wakilijua hili. Narudia tena na narudia tena kusema kwamba ulimwengu ulifurahi na familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifurahi katika sura ambayo hawajapata kufurahia kuzaliwa kwa yoyote kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani hatujapata kupokea kwamba ndani ya familia ya Mtume Alizaliwa mtu wakafurahi kuliko alivyo furaha yao siku aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa mambo haya hayakuja tilqaiyan kwamba afawiyan tu, hapana. Haya mambo ni mambo ya nuru ya Mwenyezi Mungu, haya yanakuja kwa ilhamu ya Mwenyezi Mungu, ndio maana wakafurahi. Swala hili nalizungumza hapa kwa upana hivi ili ni watanabahishe Waislamu na hasa wale ambao waliotiwa shaka na usemi unaosema kwamba kufurahia kuzaliwa kwa Mtume kunakofanywa sasa na Waislamu wengi duniani, jambo hili halifai kwa sababu eti halikufanyika na mwenyewe Mtume wala masahaba hawakufanya. Eti wanadai kwamba ikiwa tunavyofurahi hivi eti tunaelezea furaha yetu kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani tunafurahi eti kwa ajili ya kuelezea upendo wetu kwa Mtume, basi masahaba wao ndio wanaompenda Mtume zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Na sisi tunasema marhaban sam'an wa ta'atan, kwamba hatuwezi tukawapita masahaba kwa lolote. Katika kumpenda Mtume hatuwapiti hata tukifanyaje. Katika kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume hatuwapiti. Katika kuujua Uislamu hatuwapiti, bali sisi tunatakiwa ili tuwe Waislamu wazuri tuwafate wao katika uelewa wao, vile walivyomuelewa huyo Mtume, na sisi tunatakiwa tuwafate. Na sisi alhamdulillahi rabbil alamin tumewaelewa vizuri masahaba, alhamdulillah, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie kuwaelewa vizuri masahaba kama tunavyowasoma ndani ya vitabu, maisha yao na tarikhi zao na tadhhiya yao kwa ajili ya Uislamu na jihadi yao fi sabilillah. Tunaielewa vizuri na tutaielewa vizuri kwa sababu tunawapenda masahaba kama tunavyompenda Bwana Mtume, lakini Mtume zaidi. Tunaelewa kwamba hatuwezi tukauelewa Uislamu ila kupitia njia ya masahaba na tabiina na tabi'i tabiina na wale mashekhe wema wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumina hadha wa ila yaumiddin, wale waliokwenda kwa wema hivyo hivyo mpaka siku zetu hizi na mpaka kufikia siku ya Kiyama. Hao ndio tutawafuata na hao ndio uelewa wao tutakwenda nao, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atufishe ili hali tukiwa katika hali hiyo. Masahaba wameelewa vizuri Uislamu, hilo hakuna shaka, na yeyote atakayewabughudhi masahaba katika kuelewa kwao, huyo mtu ana shaka, kuna wasiwasi na dini yake. Atakayetia shaka kwamba masahaba walifanya khiana yoyote, huyo mtu anakosea, hayo ni makosa. Bali usahihi wa masahaba walikuwa udul, kulluhum udul, wote ni waadilifu, na ufahamu wao ni ufahamu nurania uliotokana na mafundisho ya mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunasema hivi, tatizo lililojitokeza na limevuruga akili za baadhi ya watu, wanasema kwamba mambo, kila kitu ambacho hakikufanyika wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitu hicho katika Uislamu hakifai. Na watu hawa pia wanataka kila neno liwe na hadithi yake na aya yake. Ama hilo wanalisema, lakini dini sivyo ilivyo hivyo. Masahaba na tabiina hawakuelewa hivyo kutoka kwa Bwana Mtume. Yani masahaba wameelewa kwamba kuna mambo watayafahamu moja kwa moja kutoka kwa Bwana Mtume, kuna mambo watafahamu kutokana na istimbati ya ijtihadi, kutokana na ijtihadi katika aya au hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mwingine itakuja kwa istinbat. Huwezi hivi sasa ukanitaka aya inayothibitisha uhalali wangu wa kutumia simu ya mkononi hivi sasa, kwa sababu simu ya mkononi haikuwepo katika zama hizo za Bwana Mtume, wala zile karne bora zilizokuwepo miaka 300 ile ndani, hapakuwepo simu ya mkononi wala simu ya mezani. Sasa ukiuliza aya au hadithi kuhusu matumizi, uhalali wa matumizi ya simu ya mkononi, na leo simu za mkononi hizi ndizo tunazoarifiana kutoka mikoani kuthibiti kwa mwezi, sawa sawa mwezi wa Ramadhani au mwezi mwingine wote, kwamba mwezi bwana umeandama, nani kakuthibitishia? Fulani bin fulani. Unaisikia sauti ya mtu unayemwamini kupitia simu ya mkononi. Sasa usiulize leo aya au hadithi inayothibitisha matumizi ya kuthibitishia mwezi kupitia simu ya mkononi, isipokuwa tuwaulize tu kwamba ile kuthibiti kwa mwezi wa kimataifa ule ndo tunahoji, kwa sababu ule hauna mashiko wala pa kushikia. Ule ndo hauna mashiko wala pa kushikia, wala huwezi ukapata istimbati yoyote katika aya au hadithi ya kuthibitisha mwezi wa kimataifa. Hilo haiwezekani, lazima utakuwa mwezi wa taifa tu. Sasa tunarudi tena tunasema hivi kwamba si kweli kwamba eti kila jambo ambalo halikufanyika wakati wa Bwana Mtume basi hilo kulifanya baadaye ni vibaya. Hapana, Uislamu hauko hivyo. Na mwenye kudai madai hayo maana yake anautaka Uislamu uwe jamid, umekaa kama ulivyo pale ulipo, hauwezi kwenda tena na zama na zilivyo na dini ya Kiislamu na sharia yake ni salihun fi kulli zamani wa makani. Dini ya Kiislamu na sheria yake inafaa kila zama na kila pahala. Unaendana na watu pale watu watapotaka kuendana na Uislamu. Uislamu unaendana na watu pale watu watapoufata Uislamu, na sisi tunatakiwa tuufate Uislamu, na sisitiza kama walivyofahamu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati wa Bwana Mtume hapakuwa na rakaa 20 za tarawih 23, lakini masahaba baadaye, maana ni jambo la ibada hilo. Maana wengine wanasema kwamba al-ibadatu kulluha tawqifiyya, kwamba ibada zote lazima upate nukuu ya moja kwa moja na vile alivyofanya Mtume. Kwa hiyo tarawih ndio maana wanasali tarawih 8, wanaishia kusali tarawih rakaa 8. Wanasahau kwamba wao hawana fahamu zaidi ya dini kuliko Sayyidina Umar na wenzake. Sayyidina Umar ameelewa vizuri kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana akawaamrisha watu wasali tarawihi nyuma ya imamu mmoja, tena rakaa 23, na akasema ni'matul bid'atu hadhihi wallati tanamuna alaiha au anha afdal mimma taqumuna biha, kwamba hii ni bid'a nzuri, hii bid'a nzuri. Kumbe kuna bid'a nzuri na kuna bid'a mbaya. Bid'a mbaya ni ile ambayo haina mashiko kutokana na asli ya dini, si katika Qur'ani wala si sunna wala ijma'i wala qiyasi. Hiyo ndiyo bid'a mbaya. Bid'a nzuri ni ile ambayo haikuwepo lakini imezuka, lakini kuzuka kwake kunapata na mashiko ya katika Qur'ani au sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo maimamu wote wanathibitisha kwamba kila jambo ambalo lina asli kutoka katika Qur'ani au sunna za Bwana Mtume, hilo jambo linafaa. Na maulidi haya kweli, ukitaka kusema kwamba mtindo wa kusherehekea tunavyosherehekea hivi sasa kuzaliwa kwa Bwana Mtume, hapa haikuwepo katika zama za Mtume, lakini mashiko mengi kweli kweli. Kwa sababu ya nini? Qur'ani imetuambia sisi tufurahi kwa ajili ya fadhili za Mwenyezi Mungu. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Waambie ewe Muhammad, kwa sababu ya fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma yake. Fadhila ya Mwenyezi Mungu ni ilmu na rehma yake ni Qur'ani na sunna za Bwana Mtume. Tuzifurahie, tumfurahie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabidhalika falyafrahu, tumeambiwa tufurahi, hatukuambiwa kununa. Yani hatukuambiwa kununa hata siku moja. Unaona, tumeambiwa tufurahi.
Kufurahia nini? Fadla za Mwenyezi Mungu na rehma za Mwenyezi Mungu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma ewe Muhammad ila uwe ni rehma ya viumbe wote. Huyu Mtume Muhammad ni rehma kwa viumbe wote. Sasa rehma hii tuinunie, hilo tunapinga. Hii rehma tutaifurahia, na haiwezekani kwamba masahaba hawakumfurahia Mtume. Kule kuishi naye Mtume, kazaliwa katika, wengine ni mzao wake, wamekuwa naye na siku wakamjua kwamba huyu ni mtume, baada ya kuwatangazia yeye ni mtume Mwenyezi Mungu, walifurahi kuwa naye, na ndio maana wakawa naye kikweli kweli, na ndio maana ikafikia hata udhu wake ule siku ikawa haumwagiki, unamwagikia katika mikono yao. Ni mtu aliyempenda na kumheshimu na kumfurahia sana. Furaha yao haikutenga saa, haikutenga muda. Furaha yao ilikuwa ya kudumu. Mapenzi yao hayakutenga saa wala muda, mapenzi yao yalikuwa ya kudumu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunachostahiki kulaumiwa sisi watu wa mwisho huku, tunatenga muda wa kufurahi. Masahaba na tabiina, matabi'i tabiina, ilikuwa wengine siku kufunga, siku kula mchana. Sisi leo ukifunga Jumatatu na Alhamisi na ayamu bidhu, wewe ni walii mkubwa sana. Lakini taksiri yetu, mwisho wetu, mtu kajitahidi anafunga siku ya Jumatatu na Alhamisi basi. Lakini watu walitamani mbele ya Bwana Mtume wafunge kila siku. Watu walifikia hapo. Watu walitamani hata kuoa wasioe. Watu walitamani hata kuwasile vizuri kwa ajili ya kumshughulikia Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa hiyo sisi leo tuna taksiri, yani tuna uzembe mkubwa sana kwamba tumetenga siku na saa na wakati wenzetu hawakutenga siku. Sasa ukisema kwamba wale hawakumpenda Mtume, wale wewe lile jambo maisha yao yalichanganyika mapenzi matupu ya Mtume mpaka na kitu kikiwa hicho kitupu uwezo ukakitenga nani, kitu kingine huwa kinajulikana kwa kuwepo vingine. Palikuwa hapana chuki kutoka masahaba kumchukia Mtume, hata hakuna sahaba hata mmoja alimchukia Mtume, wote wanampenda Mtume. Ndio maana ile chuki unakuwa huioni. Unaona? Na mapenzi yenyewe wewe unakuwa huioni kwa hivi sasa, kwa sababu unasoma ndani ya vitabu, lakini usomi kwa jicho la nuru, unasoma kwa jicho la giza. Ndio maana unakuwa huoni kama masahaba walikuwa wanampenda Mtume, masahaba walikuwa wanamfurahikia Mtume, unakuwa hilo hulioni. Lakini hali halisi walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanampenda kikweli kweli. Leo nataka kuambieni kwamba hawa wanaosema kwamba eti kusherehekea, kufanya sherehe ya maulidi, kumsherehekea Mtume ni bid'a, hawa ni maadui wa dini hii. Wanataka huyu Mtume asitajwe, ila watajwe viongozi wao wao. Wao wanao viongozi wao, ikifika siku za kuzaliwa kwao wanasherehekea, pengine wanawapa wiki nzima. Wiki hiyo ni kwa ajili ya huyo tu kiongozi wao. Wanao mataifa yao, siku ya uhuru wa mataifa yao wanasherehekea. Wanao matukio katika mataifa yao wanayaadhimisha. Yakifika hayo kila mwaka wanaadhimisha na kusherehekea. Leo kuna siku ya mtoto, kuna siku ya mama. Unaona, yani watoto wote waliozaliwa nje ya ndoa kule Ufaransa wanasherehekea Idi ya mama kwa sababu wao hawana baba. Taarifa hizo tunazisoma katika vitabu. Wale watoto wasiokuwa na baba wanasherehekea Idi ya kuzaliwa mama zao. Unaona hivyo? Lakini hadi wanasherehekea kwa sababu baba hawana, wanasherehekea. Sasa ikiwa hao wote wana siku zao, wanakumbukwa na watoto wao, huku kuna umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wafuasi wake lazima wamkumbuke siku kama ile aliyozaliwa. Sasa tunasema kwamba hao wasemao hivyo, hao wanaosema maulidi ni bid'a, bid'a mbaya, hao kusema kweli ni maadui wa dini, hawaielewi dini. Na kuwasikiliza hao, maana yake ujue unawasikiliza maadui wa dini, watakutupeleka kubaya. Tusiwasikilize hata kidogo. Na ikiwa kuwasikiliza, basi uwasikilize kwa ajili ya kuwarudi, lakini kuwasikiliza kwa ajili ya kuwafata, hapana, hawafai, kwa sababu weshapotea. Sasa ukimsikiliza aliyepotea, hata kama wakati mwingine atakuletea na neno la kweli, Lakini ujue huyu ni lile kundi la sadaqaka wa huwa kadhubun. Sheitani naye alisema neno la kweli kumwambia yule sahaba kwamba hebu soma Ayatul Kursi utakuwa huibiwi vitu vyako. Mtume akamwambia bwana huyo sadaqaka wa huwa kadhub, kakwambia kweli kwamba Ayatul Kursi ni ya kweli, lakini yeye mwenyewe huyo ni muongo. Sasa na hawa vile vile wanatuambia tufate sunna, Qur'ani na sunna tu, tusikilize yote. Ndiyo hiyo kalimatu haqqin urida biha albatil, sadaqaka sadaqu wa hum kadhabun, wanasema kweli lakini wenyewe ni waongo. Uongo uko wapi? Utaifataje sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kupitia kwa mashehe, bila ya kupitia kwa masahaba? Kwa kupitia kwa mashehe na masahaba, fahamu yao ndio itayokuongoza wewe kufikia kuifata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufikia kuielewa Qur'ani na kuifata Qur'ani kwa fahamu ya watu wanazuoni. Ndio maana Qur'ani imetuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, waulizeni wanazuoni ikiwa jambo hamlijui. Sasa ikiwa unatutenga sisi na wanazuoni, bwana, masomo yote duniani haya, masomo yote duniani yanayoendesha ulimwengu yanasomeshwa na watu ahla dhikri, wanazuoni. Lakini la kusomeshwa na watu zaidi, lenye umuhimu zaidi kusomeshwa na watu na wanazuoni ni dini yako. Sasa ikiwa unakubali kusoma mambo mengine kwa watu, lakini dini yako huikubali kuisoma kwa watu, lazima utaisoma kwa sheitani, lazima utaisoma kwa sheitani. Wewe hata ukiwa na akili kali sana ya kusoma kataloji ya chombo chochote au ya simu ya mkononi, akili yako kali sana, lakini itafikia mahala utashindwa kusoma ile kataloji wewe mwenyewe. Lazima mpate mtu akueleze, bwana, hapa sasa wanakusudia nini hapa katika matumizi ya hii simu? Mtu atakwambia hapana, hiyo unawaendea wale ambao waliotakhasas, waliokubuhu na mambo ya matumizi ya simu za mkononi. Atakwambia hiyo inakusudiwa hapo kadha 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 kadha, una download hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unapata hiki. Ukigeuza hivi, ukibonyeza hichi unapata hiki. Ukifanya hivi, anakuelekeza mtu. Kutoka pale unakuwa umenukuu, unatumia jambo kwa kunukuu, na unakuwa na dhamana ya usalama wa chombo chako na usahihi wa hicho hivyo unavyotumia. Sasa hii mnakubali katika vitu hivi vya dunia, vitu vya dini yenu mnataka vitumie au shekhe wenyewe ni yule shekhe tu ambaye amejipachika ushekhe na anataka nyota na mwezi zifutwe katika kuwa ni alama za Kiislamu misikitini, anataka hivyo. Naye huyo ni shekhe kajipa ushekhe na unataka shekhe, yani kama huyo awe shekhe, shekhe wa dini aliyekubuhu unataka asiwe shekhe? Hapana. Sisi tunapoambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanazuoni ikiwa jambo mlijua. Ahla dhikri wenyewe ni wale arrasikhuna fil ilm, wale waliozama katika dini, katika ilmu. Hao ndio wa kuwauliza. Hatuwezi kumuuliza mtu shekhe wake ni Google, shekhe wake ni mtandao, shekhe wake shekhe mtandao. Ingekuwa huyo anafaa tungeliachiwa na Mwenyezi Mungu na Mtume. Wakati Mwenyezi Mungu na Mtume akasema nimekuachieni Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na riwaya nyingine nimekuachieni Qur'ani na ukoo wa Bwana Mtume wa itrati, ukoo wangu, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan kitab Allahi wa itrati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na nasli yangu. Mtume anasema hivyo. Sasa utamkuta mtu anakwambia masharifu hawapo. Ala, tunaachiwa kitu kisichokuwepo. Lazima tu nani, ali wa Mtume, nasabu ya Mtume haipo. Unasema nasabu ya Mtume haipo, wakati wewe nasabu yako unaithibitisha ipo. Itakuwaje wewe uwepo nasabu ya Mtume ipo? Na nani kasema imemalizika? Kaimaliza nani? Huo ni lengo la kuwataka kuwapotosha watu na kutia katika dini maneno ya kihuni, hayafai. Tunasema kwamba yeyote yule ambaye anayetuambia kwamba kila kitu shiti kiwe kimefanyika wakati wa Mtume na sasa ndio tufanye, basi itabidi mashindano ya Qur'ani tusiyafanye kwa sababu hayakufanyika wakati wa Bwana Mtume. Mashindano ya mbio za magari tusifanye kwa sababu wakati wa Mtume ilikuwa mbio za punda, kwa sababu mashindano yalikuwa mbio za punda. Kwa hiyo sasa hivi tushindane na punda tu. Sasa hivi kuna gari, mashindano sasa ni gari. Unaona hivyo? Kulenga shabaha Mikuki ipo, lakini sasa kuna mashindano, lazima unajua ndivyo inavyotakiwa kulenga mashindano hayo, kwa sababu kuna hiyo vitu asili yake vimethibiti wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbio za miguu kwa miguu, watu wamekimbia kwa miguu na Mtume sasa hivi akakimbia kwa miguu, mashindano ya mguu. Sasa leo huwezi tu kwamba ule uwanja wenyewe alokimbilia Mtume huwezi ukaupata, la hapo uende uwanja wa Taifa au uwanja wa Uhuru. Hivi ndivyo inavyokwenda. Lakini kutuambia kwamba eti kila kitu ambacho mizani hakikufanyika wakati wa Bwana Mtume basi hicho kiwa hakifai, itakuwa na hapa kuielekea kamera mimi haifai. Na kweli na wengine wanasema katika kupiga picha hii haramu. Sasa wewe dini yako utaitangazaje katika wakati huu kama ukutumia kamera hizi na ukaelekea mbele ya kamera, kamera ikaelekea kwako wewe na ikarusha taarifa zako kuwaendea kwa watu wengine kwa urahisi? Wakati mwenyewe Bwana Mtume anasema yasiru wala tuasiru, fanyeni mambo ya mepesi wala msifanye mambo ya mazito. Wabashiru wala tunafiru, wabashirini watu kheri, wala msifanye watu wakaikimbia dini yenyewe. Kwa hiyo ninawahusia Waislamu wote wahudhurie na waandae hadhara za Maulid popote walipo, na hivi itakuwa ni vizuri sana na ni sunna nzuri sana watu mwaka huu wote tukakusanyikia katika kwenye mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa pale siku ya tarehe 30 tukahudhuria Maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaijaza ile wilaya, tukaijaza kwa sherehe na bahja ya kumsherehekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mungu ametuambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukupeleka wewe Muhammad illa ni rehma kwa viumbe wote. Viumbe wote, atake asitake, yumo katika rehma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumsherehekea lazima tumsherehekee. Yani hivi sasa hivi inakaribia kuwa ni lazima tumsherehekee, sio sunna tu, ni muhimu sana, inakwendea kwenye ulazima, kwa sababu watoto wetu tusipowashughulisha na sherehe za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watachukuliwa na watu wengine, watawashughulisha na sherehe za mashaitani. Waliyadhu billahi. Mungu atunusuru, anusuru watoto wetu na wajalie watoto wetu wao wanampenda Mtume kuliko kumpenda shaitani na mikusanyiko ya kishaitani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.